Ikiwa ni siku ya 5 tu tangu mwezi Disemba uanze, kuna vitu vingi sana ambavyo tumeshuhudia moja kwa moja kupitia Instagram, lakini jambo la leo linamhusu Zari the Boss Lady, kitendo ambacho bado kinashangaza watu wengi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady. Hii ni Disemba na Zari the Boss Lady anazidi kutupia video, anazidi kutupia picha mbalimbali kupitia akaunti yake ya Instagram, watu wanazidi kuzienjoy. Lakini kuna jambo ambalo limegundulika, Zari kila siku ambavyo zinazidi kwenda, Zari anazidi kuonekana binti, Zari anazidi kuonekana kama ni mwanamke wa miaka 28, lakini ukweli umri wa Zari utakushangaza. Zari sasa hivi ana miaka zaidi ya 40 na bado anazidi kupendeza, bado anazidi kuakti kama mtoto mdogo. Zari anasifiwa sana na lifestyle yake kwa sababu ni mwanamke ambaye mara nyingi sana anapenda kuwaonesha Watanzania kwamba anaishije, anaamka asubuhi vipi, anashindaje na analala vipi. Hivyo ndivyo ambavyo Zari amezoea tangu siku za mwanzoni kabisa ambavyo Watanzania tunamjua Zari the Boss Lady. Lakini kuna jambo moja ambalo limeibuka ghafla kabisa na linamhusu Zari the Boss Lady. Ni maswali mbalimbali ambayo watu wengi wameanza kujiuliza, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini kitokee hivi? Na kwa nini mkute Zari peke yake? Zari alifahamika sana na Watanzania pale ambapo ameanza mahusiano na Diamond Platnumz, lakini mwanzoni Zari alikuwa katika mahusiano na Ivan the Don. Mahusiano ya Zari pamoja na Ivan yalikuwa ni kati ya mahusiano ambayo yako serious sana, na watu wengi walihisi kwamba huenda Ivan na Zari watadumu kwa muda mrefu sana. Lakini kama unakumbuka vizuri, Ivan pamoja na Zari the Boss Lady walifanikiwa kuwa na watoto zaidi ya watatu, watoto wa kiume. Lakini baadaye kwa bahati mbaya Zari pamoja na Ivan wakaachana, na baadaye kidogo Ivan akafariki dunia. Zari the Boss Lady kipindi hiko alikuwa tayari ameshaingia katika mahusiano na Diamond Platnumz. Diamond Platnumz akaanza mahusiano na Zari the Boss Lady na baadaye wakabahatika kupata mtoto wa kwanza wa kike wa Diamond Platnumz na mtoto wa kwanza wa kike kabisa wa Zari the Boss Lady anayefahamika kwa jina la Tiffah. Tiffah ndo alikuwa mtoto wa kwanza wa kike wa Zari the Boss Lady. Hivyo familia mpya ikaanza kwa Zari the Boss Lady na baadaye wakabahatika kupata Nillan, ambaye Nillan ndiye aliyekuwa mtoto wa mwisho wa Zari the Boss Lady, lakini pia mtoto wa mwisho wa Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaongelewa. Sasa leo hii swali ni moja tu ambalo linaongelewa sana kupitia mtandao wa Instagram. Watu wanajiuliza kuna nini haswa ambacho kinamfanya Zari mpaka leo hii asiweze kuolewa, kwa sababu Zari tumemjua akiwa single na sasa hivi tena Zari yuko single. Watu wanajiuliza kwa nini Zari hawezi kudumu kwa muda mrefu na wanaume mbalimbali ambao anatoka nao na wanaume mbalimbali ambao anaingia katika mahusiano nao. Zari baada tu ya kuachana na Diamond Platnumz akasonga mbele, akapatana na mwanaume mwingine alikuwa anaitwa Kimbei, lakini Kimbei wa kwanza ni tofauti kabisa na Kimbei wa siku za nyuma hizi ambazo Zari the Boss Lady alitutambulisha. Zari amekuwa na zaidi ya Kimbei zaidi ya watatu. Kuna story moja ilisema kwamba Zari amefunga ndoa, lakini baadaye Mange Kimambi akasema hapana, Zari hajawahi kufunga ndoa kwa matakwa ya mwanaume. Inasemekana kwamba Zari mara nyingi sana ananunua pete, anajivisha, anatupia Instagram ili tu watu wengi wahisi kwamba ameolewa, lakini kiukweli na kiuhalisia zaidi Zari hajawahi kufunga ndoa na hakuna mwanaume ambaye aliyekuwa tayari kumwoa Zari the Boss Lady hata siku moja. Hivyo maswali mengi sana siku ya leo kupitia Instagram, watu wanajiuliza kuna shida gani ambayo inafanya Zari asiingie kwenye ndoa, kwa sababu kama ni umri tayari, umri unaruhusu kabisa Zari aweze kuwa katika ndoa, Zari aweze kuwa katika mahusiano ambayo yako serious kabisa. Kiumri Zari anacheza kwenye 40, lakini watu wanajiuliza kwa nini Zari hajaolewa mpaka leo hii. Sasa kuna maswali pamoja na opinions mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini. Watu wanasema huenda Zari hapendi kupelekeshwa, na hiyo ndio sababu kuu kabisa ambayo Zari mpaka leo hii tunavyoongea hayupo kwenye ndoa. Watu wanahisi kwamba sababu kubwa ni Zari kutopendwa kuwa chini ya mtu fulani, Zari kuelekezwa bwana fanya hivi, Au Zari kuulizwa ulizwa bwana ulikuwa wapi, ni vitu ambavyo Zari havipendi kabisa, na huenda ndio sababu kubwa kabisa ambayo inapelekea mpaka sasa hivi Zari asiweze kupata bwana, Zari asiweze kutulia na mwanaume mmoja ndani ya muda mrefu. Zari ndani ya mwaka jana alibadilisha zaidi ya wanaume wawili, ndani ya mwaka huu amebadilisha zaidi ya wanaume wawili pia. Sasa watu wanajiuliza Zari afanyaje ili aweze kutulia na mwanaume mmoja, aweze kupanga future, kwa sababu umri unazidi kwenda na marengo pamoja na vitu mbalimbali vinazidi kutembea hivyo hivyo. Hivyo itakuwaje Zari akimalizia uzee wake wote kama single mother? Hivyo watu wengi sana wamejitokeza kwa wingi kumshauri Zari kwamba sasa hivi ni muda mwafaka kutulia ndani, kupata mume au kupata mtu ambaye utaweza kutulia naye kwa muda mrefu. Hapo utafurahisha watu wengi kwelikweli. Lakini ukisema uweze kuishi tu wewe pamoja na watoto wako bila kuwa na msaidizi, bila kuwa na msimamizi yoyote, basi itakushinda hiyo. Zari, jitahidi sana uweze kupata mtu wa kuishi naye, uweze kupata mtu wa kudumu naye na vitu kama hivyo, na huwa inapendeza sana. Hayo ni mambo mbalimbali ambayo yametokea moja kwa moja kupitia Instagram, na asilimia kubwa sana ya watu wengi wametokea kumshauri Zari the Boss Lady aweze kufanya hivi na hivi ili mambo yaweze kwenda poa. Asante sana. Naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.